Kwa jina naitwa Anna Lioba Po, na nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu wanahabari mliofika katika siku ya leo katika ukumbi wa ofisi ya jumuiya hapa CUF. Karibuni sana, pamoja na viongozi wa jumuiya kutoka ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na umma kupitia vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia kufika siku ya leo na kwenda kufanikisha jambo letu hili. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu wa habari, karibuni sana. Ndugu wanahabari, siku ya leo tunaenda kuzungumza mambo machache yaliyoenda kufanyika wakati Baraza Kuu la Uongozi limefanyika tarehe 5 mpaka tarehe 6 na kufanikisha mambo kadhaa yenye kuleta afya ya chama. Ndugu wanahabari, kupitia jumuiya ya wanawake, sisi wanawake kwa siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya kuunga mkono maamuzi ya Baraza Kuu yaliyofanyika tarehe 5 kwenda tarehe 6 mwezi wa 11. Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Uongozi limekwenda kuwavua wanachama wale waliokuwa wanafanya utovu wa nidhamu ndani ya chama na wengine kutoa karipio kali kwa ajili ya mambo kadhaa machafu yanayofanyika ndani ya chama ikiwepo kuhujumu chama. Ndugu waandishi wa habari, wale waliovuliwa wanachama wameshiriki tukio la kukihujumu chama chetu kwa maana ya kuathiri na kuzuru pamoja na kukashifu viongozi wetu pamoja na kukashifu chama chetu. Sisi kama jumuiya ya wanawake tunatoa tamko hili kwanza kwa kuonya vikali, pili kwa kuunga mkono pamoja na kushukuru Baraza Kuu la Uongozi pamoja na viongozi kwa kuvua wanachama kadhaa walioshiriki utovu wa nidhamu ndani ya chama. Ndugu waandishi wa habari, wanachama kadhaa wamediriki kumiliki na kuiba na kujinafsisha mali ya chama bila ridhaa ya chama kwa manufaa binafsi, pamoja na kutukana viongozi, ikiwepo mwenyekiti wa chama cha wananchi ambaye anatukanwa na watu hata wasiojua kusoma na kuandika. Sisi wanawake hatuungi mkono hata siku moja. Kama wanawake tunakwenda kupambana nao bega kwa bega, wanaodiriki kukidhuru na wanaotumika na vyama vingine kukidhuru chama chetu, tutakwenda kupambana nao bega kwa bega. Tunahakikisha tunakwenda kuwamaliza. Ndugu waandishi wa habari, wanachama waliovuliwa wanachama kwa sasa hawana haki ya kujiita mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Wamekwenda kufanya press kwa maana ya kusema kwamba wanakwenda kushtaki kwa msajili kwamba tumewavua wanachama. Ndugu waandishi, nichukua fursa hii kueleza kwa ufupi, kazi ya msajili ni kulea na kutoa ushauri wa vyama vya siasa. Kazi ya msajili si kutuma wezi kuja kumiliki, kuja kuiba mali za chama alafu waende wakashtaki kwake. Sisi jumuiya hatuungi mkono hilo. Tunakwenda kuwafanyia kazi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na madhaifu yanayofanywa na wajumbe wa baraza, lakini sisi wanawake kama jumuiya tunaomba Baraza Kuu la Uongozi pamoja na mwenyekiti wetu na uongozi kwa ujumla, tukio la kufukuza wanachama lifanyike mara kwa mara, hususan wezi wa chama. Tunaomba lifanyike mara kwa mara. Tunapokaa muda mrefu kutoa onyo, kutoa adhabu, ndio wanavyozidi kukididimiza na kukirudisha nyuma chama chetu. Hivyo hatuwezi kukubali mwenyekiti wetu kutukanwa, kuonywa, kuhujumiwa na mtu asiyejua, hata asiyejua kusoma na kuandika. Fulbright professor anaenda kutukana na mtu asiyejua kusoma na kuandika. Sisi wanawake hatuwezi kukubali jambo kama hilo. Ndugu waandishi wa habari, tukio lililofanywa na Baraza Kuu lilikuwa ni tukio halali na limefanyika kikatiba. Waliovuliwa wanachama waliitwa na kamati ya maadili kwa njia sahihi zilizopo ndani ya katiba yetu, ikiwepo ujumbe wa ana kwa ana, ikiwepo ujumbe wa maandishi, ikiwepo ujumbe wa simu. Walikuja na wakapewa nafasi ya kujitetea na kamati ya maadili. Baada ya hapo, Baraza Kuu likapokea taarifa ya kamati ya maadili, wakapewa tena taarifa, wakapewa nafasi ya kwenda kujitetea.
Ndani ya baraza kuu wamejitetea kwa muda unaostahili na tukapiga kura, kwa tumewavua wanachama kwa njia sahihi na njia ya kikatiba. Sisi hatutaunga mkono mwanachama yoyote atakayerudisha chama hiki nyuma na kumdhuru mwenyekiti wetu na kumkashifu mwenyekiti wetu. Sisi wanawake tutasimama bega kwa bega. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mambo mengi ninayoelezea hapa, naomba niunge mkono baraza kuu na kutoa shukrani kwa kuweka wazi kalenda ya uchaguzi wa ndani ya chama. Hivyo ni kutufanya sisi ile 50 kwa 50 twende kuikamilisha kwa ajili ya wanawake, twende tukagombee kule pale muda utakapofika, twende tukatengeneze matawi yetu. Hii ifike leo hii. Leo hii tutake mwanamke naye amwambie mwanaume agombee, sio mwanaume amwambie mwanamke agombee, ili kuweza kuzingatia mambo ya 50 kwa 50. Kalenda imetolewa na baraza kuu kwamba 2023 tutaanza uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo niwaombe wanawake nchi nzima, twende tukajiandae, tuingie kwenye uchaguzi ili tuweze kwenda kusimamia nafasi zetu, twende tukapate nafasi za maamuzi, tusimamie 50 kwa 50 kama wenzetu ambapo wanafanya. Sisi leo tumechoka kukandamizwa na wanaume. Ndugu waandishi wa habari, hatua za kinidhamu zilizochukuliwa na baraza kuu ni halali na njia zilizotumika ni halali na hakuna mamluki yoyote. Wanachama waliokuwa ndani wajumbe wa baraza ni halali, na sisi jumuiya wanawake tunaunga mkono hatua zilizochukuliwa na baraza. Hata hivyo, nichukue fursa hii kuomba uongozi kuwachukulia hatua wale wanaotumia nembo ya chama ikiwa hawana uhalali wa wanachama. Sasa tutakwenda kumshauri mwenyekiti aitishe hata baraza la dharura ili tuende kuwavua wanachama wale ambao wameonekana kwenye plesi ambazo sio halali la badala. Ikiwa alikuwa na hatia au hakuwa na hatia, tunakwenda kuwafuta wote. Hatutaki ushenzi katika chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kuwa chaguzi zimeshatangazwa za ndani ya chama, nichukue nafasi hii kumshauri mwenyekiti pamoja na uongozi kututeulia baadhi ya viongozi wa wanawake ili kuweza kukamilisha chaguzi zijazo ndani ya chama. Hii ni kwa sababu wanawake waliokuwa wameshika nyadhifa za juu wameonyesha utovu wa nidhamu, ikiwepo mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake. Tunataka tupate mteuzi ambao ni mwenye maadili, atakaoweza kuendesha jumuiya kama mwenyekiti, atakayeweza kusimamia chaguzi zijazo ili kuweza kuwapa wanawake nafasi kugombea nafasi zijazo ili kupata maamuzi. Ndugu waandishi wa habari, swala la kuziba mapengo ndio nimelielezea sasa hivi, na si kuziba tu, tunataka wateule wawe wenye maadili. Aliyekuwa mwenyekiti Mheshimiwa Zifaa ameonesha utovu wa nidhamu, hivyo sisi kama jumuiya tuombe radhi chama kwa ile hujuma na utovu wa nidhamu uliotokea. Aliyefanya utovu huo alikuwa kiongozi, kwa tunaomba radhi jumuiya kwa yale yaliyotokea, lakini pia tunaomba uteuzi ufanyike mapema ili tuweze kupata mtu atakayetuongoza na atakayesimamia maamuzi ya wanawake. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kuwa maamuzi yamefanyika kikatiba, sasa kama sisi wanawake tuombe nafasi hii na tunaomba radhi, watuwie radhi. Tunaomba mwenyekiti wa chama pamoja na safu yake nzima uongozi, ikiwepo bodi ya udhamini, tunaomba tuwachukulie hatua wale walioiba mali ya chama, hatua za nje, wakiwa sasa hawana uhalali wa wanachama. Tunaenda kumshtaki kama mwananchi wa kawaida. Tunakwenda kuwafilisi vitu vyote, kwa kuwa mali ya chama ni mali ya umma. Huwezi kumiliki mali ya chama kwa manufaa yako binafsi. Tunaomba twende tukawashtaki, tuwapeleke mahakamani, na mpaka sasa tunawaomba wasiendelee na harakati za kuhujumu chama na nembo yetu hiyo marufuku kwao. Sisi wanawake tunakusimamia hilo mpaka mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kutoa salamu zangu kwa Sirro. Sirro Kamanda wa polisi anayesimamia sheria za nchi, kitendo kilichotokea pale Ramada Press ambapo Sirro huwa anazuia mikutano usifanyike kwa wakati huu, inakuwaje ameruhusu kikundi ambacho si wanachama, kikundi cha wavuta bangi, kikundi cha wauza mitumba, wauza michele Tandale, wamekwenda kufanya press kwa sura ya chama? Tunataka tumuulize ilikuwaje akawaruhusu wale na ile hoteli ya Ramada, kwa nini aliruhusu ikafanyika kitu kama kile? Sisi kama chama, kama wanawake, tunakwenda kuchukua hatua katika hoteli iliyoruhusu wale kikundi cha uharamia tuliowafukuza ambao wanachama ulikuwa ukomo siku ya tarehe 5 tarehe 6. Leo hii wanatembea na nembo yetu na bado wanafanya press. Kwa nini Sirro wanawaachia wale? Naomba mnifikishie salamu zetu kwamba tunataka tumuulize kwa nini aliruhusu wale wamefanya press kinyume na wametumia nembo zetu. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii, sisi kama wanawake katika mambo ya kijamii, tunaomba, ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba wale wanawake ambao wamevunjiwa wapewe maeneo ambayo hayadhuru maeneo au hali ya kiusalama, waende wakafanye biashara zao. Tunasema hivyo kwa sababu mwanamke sasa ndio anayemiliki nyumba, anayemiliki mali. Mwanamke ndio baba, mwanamke ndio mama. Unapomvunjia na unapomkosesha sehemu kufanya biashara, maana yake wewe umeua familia nzima. Naomba waandishi wa habari mnifikishie hili kwa mama ambaye ni rais. Mama kama rais, mama kama mwanamke, mama kama mlezi. Wanawake wapewe maeneo elekezo kufanya biashara.